Tumelete ine ama tano ya kwanza, zile zingine zinakuja mwezi huu wa tano. We have a total of 12 milk coolers to cooperatives that are participating katika maneno ya maziwa katika sehemu hii. And therefore I had a wonderful time with the people of Murang'a County last week. Lakini hata na hivyo nilisema nitarudi hapa tena siku ya leo. Na nimerudi hapa kwa sababu inasemekana ahadi ni nini? Na dawa ya deni. I made a commitment that I was going to come and visit these boys kabla hamjafunga shule. Nikawa na shughuli mingi, haikuwezekana. Lakini nikasema liwe liwalo, lazima nikuje hapa nitimize ahadi yangu to visit Njiiri High School. Ndio leo asubuhi nimepitia kule kanisa la Githumu la AIC. I am a member of the AIC Church. So nilipitia huko, we are building a church there. Tumemaliza kazi ya kujenga kanisa. Sasa nikafika hapa tujenge pia mambo ya shule yenu. Na nimefurahi sana kuona vijana wenye nidhamu. I am really proud of you guys. Very disciplined young people. Na vile mwalimu mkuu alivyosema na vile viongozi wenu waliniuliza nije hapa tuangalie ni vipi tunaweza kushirikiana katika mambo ya elimu. Na mimi nataka niseme hivi nikiwa katika shule hii yenye historia nzuri na kubwa ya elimu katika taifa letu la Kenya. Pale nyuma tulikuwa na changamoto mara tatu kwa mambo ya elimu, kwa sababu nasikia watu wengi wanaongea, lakini nataka niwapashe habari kwamba miaka 3 iliyopita tulikuwa na changamoto mara tatu. Ya kwanza, hatukukuwa na walimu wa kutosha. Ya pili, hatukukuwa na madarasa ya kutosha. Na ya tatu, hatukukuwa na pesa ya kusomesha watoto wetu ya kutosha. On the three challenges that were facing education, we have done something as a government, because I am a very strong believer that education is the single most important empowerment we can give to our children and to our future. Ndio wanenaji wakasema education is the greatest equalizer. Yaani elimu ndio inatupatia usawa. Watoto wa jamii zote, watoto wa maskini na tajiri wanakuwa sawa wakipata elimu. And because of that very important place of education, number one, nikasema hata ingawaje tulikuwa tunaajiri walimu 5,000 kila mwaka, lakini tukabadilisha, na leo nikizungumza na nyinyi hapa tumeajiri walimu 100,000 in 3 years. Why? Because education is important and because we want to make sure that every child akienda shuleni akutane na mwalimu, kwa sababu hakuna elimu itaendelea bila mwalimu. Jambo la pili ni kujenga madarasa. We had a very big shortage of classrooms. In the last 3 years, we've built 23,000 classrooms. Hapa Njiiri nimefika leo, najua mmekuwa mkijenga madarasa mbili, moja, namna hiyo namna hiyo, lakini nimesikiza huyu mwalimu Bwana Gathii kwa makini na nimeamua ya kwamba mimi mwenyewe, sio wizara, mimi mwenyewe nitawajengea madarasa 30. 30. Na niongeze laboratories sita, six laboratories.
Na sio ya kwamba tunafanya hivyo kwa sababu hii shule ni Njiiri. I have been to many schools in Kenya. I have done this in many schools in the Republic of Kenya. In Nairobi alone, we are building 1,000 classrooms. Kwa sababu pale Nairobi iko shida kubwa ya masomo, especially in our informal settlements. Wale wanaishi vitongoji duni pale Nairobi, watoto wao hawasomi. And we must tell each other the truth as a nation. Na sio ya kwamba shule nimekuja peke yake ni hii ya Njiiri, hata hapa Murang'a. I have been to Murang'a High School. Mkienda pale mtakuta dining hall mimi nimejenga pale Murang'a High School. I have been to Mugoiri. I have been to Kamahuha. I have been to Kahuhia. I have been to Njumbi. I have been to Gaichanjiru. I have been to Gatanga. In this Murang'a, I think I have been to 15 schools in this Murang'a and built something for them because I am a believer in education. And I have done so across Kenya. Shida ya pili tulikuwa nayo ni mambo ya funding model. Watoto wetu wengi hasa kutoka jamii vulnerable watoto wao wanatoka university, wengine wanaondoka kutoka TVET kwa sababu we didn't have a good formula on how to look after our children. We now have a student-centered funding model that makes sure that all our children are catered for. And we have increased the budget for our education from about 500